Alafu Krismasi au sherehe hizi sio moja ya sherehe ambazo wenyewe mpaka ujutie kesho.
Leo, leo, leo.
Siku yenyewe wewe vuta kumbukumbu wewe, unajua wewe asili yako wote tulitoka kumoja. Asili yako, yani tufanye wewe ulikuwa wa Roma, hujui ulokole. Tufanye wewe ulikuwa mpagani, hujui ulokole kabisa. Wewe ulikuwa kwenye familia za kitajiri ambako mna uwezo, mlikuwa hamkopi. Hebu vuta tarehe 25 ilikuwa sikukuu. Vuta kichwani mwako, vuta, ivute, ivute. Kweli mlipika vyakula vingi, kichwani mwako ilikuwa sikukuu. Tarehe 25 au tarehe 1, kichwani ilikuwa sikukuu. Hata kama tarehe 1 ilikuwa sikukuu, ilikuwa ya kula vyakula. Ilikuwa tu ni sikukuu fulani ya kushukuru Mungu kwamba asante, asante umeniacha hai. Bila shaka una jambo unalotaka kufanya kupitia maisha yangu. Asante, lakini haikuambatana na uzuri wa vyakula.
Kweli kweli.
Bwana asifiwe. Ndio maana sisi hapa tujakusanyika kama Christmas na mwataka tu engineer ndio anayetengeneza ma thumbnail ya kuwafanya watu kwamba Christmas. Engineer bwana, usifanye washamba bwana. Sikufanya washamba bwana. Wewe kama tu thumbnail za ibada. Wewe kama tu thumbnail za ibada, sio mpaka. Na ni kweli wajinga wajinga mnaniangalia kwenye mitandao, wajinga wajinga. Takuta nikiona thumbnail ya maua maua kama ya Christmas, nasema nao kwa kazi wako kwenye kizazi pumbavu. Tuwe Christmas sisi, wewe sisi. Machizi sisi. Sisi kwetu sikukuu ni kukiri na kutaja jina la Mwokozi. Kila siku kwetu ni sikukuu kwa sababu ni siku ya kutaja na kukiri jina la Mwokozi. Haleluya. Mimi katika maisha yangu huwa karibu kila kitu kinachoendelea kufanyika huwa najiuliza chanzo chake na sababu zake. Vingi huwa nakuta ni propaganda tu za kuendelea kuvuruga watu. Nyingi huwa najuaga ni propaganda tu za kuendelea kuvuruga watu. Na sioni uzuri katika vile ambavyo wanavita ni vizuri. Kwa maana Biblia inasema msiangalie vinavyoonekana, viangalieni visivyoonekana. Kuna watu wanasema tuviangalie visivyoonekana katika roho. Haikumaanisha hivyo. Tuviangalie visivyoonekana, vile visivyosemwa semwa, vile vinavyoonekana kana kwamba havina thamani kihivyo.